Na tukio.
Nimeona.
Tukio umeliona?
Nimeliona.
Ulizungumzia kwanza tukio.
Kwanza ili tukio ni kama la mila kuniaga mjukuu wao kwa sababu ya pambano langu la tarehe 16, tarehe 26 pale Leaders. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka kutoa lani kwa Nkane popote alipo, aangalie hii live kwamba mimi nishaagwa, kwa ina maana mkoa wote nimeubeba na mimi ndo mwenye zamana nao wa kwenda kuwakilisha wazee wangu wote waliokuwepo hapa.
Wakati tukio linaanza ulionekana kama unaogopa ogopa hivi na ukawa unazungumza mbona kama imekuwa serious hivi. Ulikuwa una maana gani?
Hapana, siogopi kwa sababu hivi vitu ni vya kwetu sisi Waluguru, tunafanya kama matambiko. Hii ni swala serious na Nkane tu nataka nimwambie hii ni serious na mimi niko serious. Siwezi kuangusha watu.
Chief Kingalu ndani. Imekuwaje mpaka connection ikatokea?
Ndio, si chifu wa kabila langu. Kwa hiyo kwenye tambiko lolote la Kiluguru lazima yeye awepo. Kwa hiyo hili ni tambiko nimeagwa na nilimwambia Nkane kwamba mimi ndo nafuga mizimu. Sasa yeye anasema mizimu ipo Dar es Salaam. Leo nimejua kitu kwamba kutokea kwa chifu hapa hata da tunamiliki. Kwa hiyo Nkane ajiandae.
Tukio hili ni kubwa sana Kwako umevishwa vitu vikubwa sana kwa sababu ikitokea kama unapoteza mchezo utakuwa umeaibisha machifu, haswa Chief Kingalu.
Sana.
Unamwahidi nini kwenye hiki kitu ambacho umefanya?
Kwanza mimi nawaahidi wote waliokuwepo hapa, wazee wangu hasa Chifu Kingalu, nitaenda kuwakilisha vizuri kijana wao. Hawajapotea kunikabidhi hichi kitu, kunifanyia mila hizi kwa sababu ya kwenda kushinda hilo pambano. Nawaahidi ushindi.